Sikiliza nikwambie mama yangu, yawezekana kuna mambo magumu unapitia, unaona kama vile hawezi kwenda, unaona kama vile hawezi kufanyika. Yuko Jehova ambaye nimemleta kwako. Ukikubali kukaa kwenye gereji yake, haya ya sekunde mbili, sekunde tatu, haitaisha lisali moja, ulishafanya vitu vikubwa, na kila mmoja atashangaa, atajiuliza, huyu naye amefanya saa ngapi jambo hili? Atashangaa, anajiuliza, huyu naye ametenda saa ngapi jambo hili? Kumbe kuna gereji ambayo imekutengenezea spidi ya ajabu ya kufanya mambo yasiyowezekana, ya kufanya vitu visiyowezekana. Sikiliza nikwambie, Yesu akatukuzwa na watu wote kupitia tukio lile alilolifanya, kwa sababu ni tukio la tofauti kabisa, halikuwahi kutokea tangu hapo. Sikiliza nikwambie, tangu Yesu alipotoka hakukuwahi kutokea tukio kama hilo tena, lakini likatokea ambapo aliona hawezekani, likawezekana, na Mungu wetu akatukuzwa, na Jehova ile akatukuzwa. Ninaongea na mtu asubuhi ya leo. Ninazungumza na mtu asubuhi ya leo. Yawezekana katika maisha yako umefanya vitu vya kawaida sana. Umefanya vitu vya kawaida sana na watu wamekuona ni wa kawaida kawaida tu. Wamekuona ni wa kawaida kawaida tu. Sikiliza nikwambie, siku utakapokubali kukaa kwenye gereji ya Yesu, watashangaa utaanza kufanya vitu vikubwa na hawatakuchukulia kikawaida tena. Kuna mambo, mtu wa Mungu, kazi yako unayoifanya watu wanakuona unaifanya kikawaida kawaida. Yeah, it's normal normal. Sikiliza nikwambie, ukikaa kwenye gereji ya Yesu, hicho hicho kidogo ambacho unakifanya, watakiona cha thamani, watakiona ni jambo kubwa, wataliona ni jambo kubwa, kwa sababu umetengenezwa na huyu fundi ambaye hajawahi kutengeneza vitu feki. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, sijui kama tunaelewana. Umekuwa ukifanya vitu vinaonekana vya kawaida kawaida, watu wanavizalau zalau, wanadharau dharau unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, siku ambayo utakubali Yesu akutengeneze sawa sawa, pamoja na kuwa na kuokoa. Nimekwambia kwamba makanisani siku hizi kuna wapretenda. Sizungumzi tu na mtu ambaye hajaokoka. Nazungumza na wewe ulioko kanisani ambao maisha yako yamedumaa, miaka nenda rudi huko pale pale, haukui kiroho, haukui kiuchumi. Sikiliza nikwambie, haiwezekani. Mungu hayuko hivyo. Mungu atengenezagi watu wa design hiyo. Sikiliza nikwambie, ukikubali kutengenezwa na Bwana, hautafanya vitu ambavyo sio vya kawaida. Huduma yako sio ya kawaida. Hiyo hiyo huduma ya uimbaji ambao naona kama vile waimbaji ni wengi wameongezeka kanisani, lakini sikiliza nikwambie, hata kama unapewa kipindi kimoja kuimba kwa mwezi mzima, lakini kama Yesu amekutengeneza utashangaa katika kuimba kwa mwezi mzima mara moja, haya ya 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 vipofu wataona, viwete watatembea, watu watasimama, watu watapata amani, watu wataokolewa. Kumbe katika hiyo huduma ambayo unaiona kwamba mko wengi mnaifanya, ukitengenezwa na Yesu, huyu Yesu atakusaidia, utafanya kitofauti, huduma yako ataiona tofauti, kuimba kwako atakuona kwa tofauti, hautaonekana wa kawaida. Hujawahi kuona waimbaji wana sauti nzuri, sauti nyororo mwelewe, ambapo wanaitwa Waswahili, yani ni sauti ukisikia nywele zinaweza kusisimuka, sauti imenyoka. Huyu mtu anaimba eti ana kipawa cha kuimba, sauti ya kwanza up to 4 anaiweza, lakini akisimama mbele ya watu, watu hawashtuki, wanaona ni normal tu, kawaida tu, anachokifanya ni kawaida tu. Lakini sikiliza, yule ambaye ametengenezwa na Yesu, yule ambaye amekaa kwenye garage, hata kama sauti yake iwe imepinda kama nini, sauti yake iwe mpinda, umeenda huku haieleweki, akishika mic utashangaa nywele za watu zinaanza kusisimuka. Utashangaa wimbo ule ule ambao uliimbwa na mtu mwingine, akiuimba nywele za watu zinasisimuka. Unashangaa uwepo wa Mungu unaanza kushuka, unashangaa uwepo wa watu unaanza kushuka. Ujue huyu mtu amekubali kukaa kwenye garage ya Yesu. Ujue huyu mtu amekubali kutengenezwa na Mungu. Sikiliza nikwambie, huduma hiyo hiyo naifanya, kuhubiri huko huko ambapo wengine wanahubiri. Ukikubali kutengenezwa na Yesu, utahubiri na shangaa mahubiri yako yatakuwa tofauti kabisa. Watu watapenda, watu watavusha, yatapeleka ngambo zingine, kwa sababu umekubali kutengenezwa na Yesu, kwa sababu umekubali kutengenezwa na Bwana. Niko kuleta habari za mtu mmoja anaitwa Yesu ambaye ni fundi gereji, na gereji yake hajawahi kushindwa kutengeneza chochote. Gereji yake.
Hajawahi kushinda kutengeneza chochote. Sogea kwako leo ili uweze kufanya.